Kwanza hufanyika katika eneo la mgodi ambao baada ya hapo uthaminishaji hufanyika na kisha mrahaba wa awali hutozwa ili kuruhusu almasi husika kusafirishwa nje ya nchi. Awamu ya pili ya usafishaji hufanyika nje ya nchi kabla ya mauzo kufanyika. Mthaminishaji mkuu wa serikali wa almasi GDV alifahamisha kamati kuwa yeye hashiriki katika hatua zote mbili za usafishaji huo. Kutoshiriki huko kwa GDV kunatokana na masharti ya mkataba wa makubaliano ya wanahisa ambayo yanamtaka WL mwenye kufanya zoezi hilo. Uchunguzi wa kamati umebaini kuwa hatua ya mwisho ya usafishaji wa madini ya almasi yanayozalishwa na WL hufanyika nchini Ubelgiji, ambapo usafishaji huo wa mwisho kwa namna fulani huongeza thamani ya almasi hiyo, wakati ambapo TANSOT wanakuwa wamekwisha thaminisha na kutoza mrahaba wa awali serikalini hapa nchini. Aidha, uchambuzi wa kamati maalum umebaini kuwa mchakato wa usafishaji wa almasi kwa mara ya pili nje ya nchi umekuwa ukisababisha kupungua kwa uzito wa almasi iliyopatikana hapo awali. Kwa mfano, kwa takwimu zilizopatikana kutoka kwa kamishna msaidizi wa madini kanda ya Shinyanga mwaka 2013, kiasi cha karati 518 kulipungua kutokana na usafishaji huo. Kutokana na upungufu huo karati hizo, serikali ilipata hasara ya jumla za Kimarekani 99,402. Kamati ilibaini hii ni njia moja ya kuipotosha serikali na kuto kuipatia mapato yake kwa kusafisha almasi nje ya nchi. Ukisafisha almasi nje ya nchi, almasi haipungui, bali inakuwa bora, inang'aa, inapendeza na inapata bei kubwa. Licha kwa mtaalamu wa almasi ambaye na yeye hushuhudia na ndio mtaalamu katika kazi hii kwa miaka 22, bado hukubali mapungufu haya na kuchangia kuitia hasara serikali yetu. Kamati ilibaini licha kwa mgodi wa El Hilal haufanyi kabisa zoezi la usafishaji wa mwisho acidization, lakini anapata bei nzuri ya almasi yake kuliko mgodi unasafisha almasi nje ya nchi. Mmenielewa Mheshimiwa Spika? Asiyesafisha almasi anapata bei ya juu na uzito wake unakwenda juu na thamani yake inakwenda juu. Tunayesafisha hatujazwi. Kamati ilihoji kwa nini zoezi la usafishaji wa mwisho lisifanyike hapa nchini, ambapo wajumbe wa bodi za WL kutoka serikalini walifahamisha kamati kuwa nao pia wamekuwa wakihoji jambo hili kwa management ya WL, ila hawajapata majibu. Kamati imeona kuwa ili kuimarisha mfumo wa udhibiti wa kubaini kinachoendelea katika mtiririko mzima wa almasi ya WL, ni vyema usafishaji wa mwisho ukafanyika hapa nchini, kwani zoezi lenyewe halihitaji uwekezaji mkubwa. Kisingizio kwa ifanyiwe nje ni njia tu ya kimikataba ya kuendelea kuleta mikataba mibovu, na watu wetu wanaisaini, wanashuhudia, wanaiona, wanashiriki kuitia hasara taifa ambalo linahitaji pesa hizi kusaidia nchi kwa maendeleo. Uhaba wa wataalamu katika kitengo cha uthamini wa madini na TANSOT. Kamati ilipata fursa ya kukutana na uongozi wa TANSOT tarehe 1 Agosti 2017 kwa mahojiano kuhusu tasnia ya almasi. Katika mahojiano hayo, kamati ilibaini kuwa kuna mapungufu makubwa ya watumishi wa kitaalamu wa kutosha katika kitengo hicho. Aidha, kamati ilifahamishwa kuwa kuna watumishi wawili tu ambao ndio wenye ujuzi wa kutosha, Government Diamond Valuers, hufanya shughuli za uthamini wa madini ya almasi sita ambayo bado hawajapata mafunzo. Jambo hili ni, Mheshimiwa Spika, jambo hili ni moja ya dosari kubwa katika mfumo wa udhibiti wa biashara ya madini ya almasi hapa nchini. Kwa sekta ya madini ya almasi ambayo kwa mwaka inazalisha wastani wa karat 225,000. Kwa mwaka almasi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 82,349,000 na malipo ya mrahaba wa takriban dola milioni 4,117,000 inatakiwa kuhudumiwa na wataalamu wenye ujuzi na kuthibitishwa madini hayo. Pale awali nimesema pesa zinakwenda wizarani hazifahamiki, wanafunzi wataalamu hawafundishwi, na bado wamebaki wathaminishaji wawili na wanafanya kazi hii takriban sasa miaka 18 peke yao.
Kamati imeona kuwa hapakuwa na sababu yoyote ya kuwa na wataalamu wachache katika kitengo cha TANSOD ukilinganisha na kiasi cha mrahaba ambacho kimelipwa na uwekezaji ambao umefanyika katika WDL na Al Hilal Mining. Kamati inaona jambo hili lilifanywe kwa makusudi na mamlaka. Kamati inaona jambo hili lilifanywa kwa makusudi na mamlaka husika kuto kufundisha wataalamu wengine na wao wakachangia utaalamu wao kunusuru taifa letu. Mapungufu katika mfumo wa ufuatiliaji wa malipo ya mwisho mrahaba final royalty. Utaratibu wa malipo mrahaba katika mgodi wa almasi wa WDL haufanyiki kwa awamu mbili, hufanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza malipo hufanyika punde baada ya uthaminishaji wa madini ya almasi katika mgodi ambao mrahaba awali provisional royalty hulipwa serikalini kabla madini kusafirishwa nje ya nchi. Awamu ya pili ya malipo ya mrahaba final royalty hufanyika baada ya mauzo ya madini ya almasi nje ya nchi, unafanywa na kampuni ya WDL na muuzaji yoyote anayepeleka almasi nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kuna dosari katika kuhakikisha na kuthibitisha ukusanyaji wa mrahaba wa mwisho baada ya madini ya almasi kuwa yameuzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kutokuwepo kwa utaratibu maalum wa ufuatiliaji wa malipo ya mwisho ya mrahaba kutoka kwa kampuni ya WDL ni dosari ya kimfumo inayoweza kuchangia upotevu wa mapato ya serikali yanayotakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria, kwani mfumo uliopo hautoi fursa ya TANSOD kufanya usuluhishi reconciliation ya taarifa za malipo ya mwisho yanafanyika katika akaunti ya wizara. Mfumo wa soko la almasi kutotoa fursa la kurejesha nchini fedha za mauzo. Mheshimiwa Spika, kieneo hichi inaonyesha namna kuanzia mwaka 95 mpaka 2017 Julai, jumla za dola za Kimarekani milioni 644,747,098 ambazo na mrahaba wa serikali dola za Kimarekani milioni 32 bilioni 32 milioni 32 milioni 237 354. Uchambuzi umebaini kwa pamoja na uwepo thamani kubwa ya madini ya almasi inauzwa nje ya nchi, fedha zinazotokana na mauzo hayo huwekwa katika akaunti za makampuni hayo nje ya nchi, hivyo kutoleta faida katika uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, thamani ya madini ya almasi inauzwa nje ya nje ni kubwa sana ukilinganisha na kodi mbalimbali zinazolipwa hapa nchini. Kutokana na ukweli kwa kampuni kubwa zinazoendesha uchimbaji wa madini ya almasi hapa nchini, Petra Diamonds, kupitia wakala wake wa Wicroft, ambazo zote ni za kigeni, na kwamba kampuni hii huuzia almasi yake mjini Antwerp, Ubelgiji, ni dhahiri fedha zinazotokana na mauzo hayo pia hubaki huko huko nje ya nchi. Mfumo dhaifu wa udhibiti wa gharama za uendeshaji wa mgodi. Kwa mujibu wa taarifa za hesabu za WDL kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2016, mapato ya kampuni yalifikia dola za Kimarekani kwa mwaka huo, mapato yalifikia dola za Kimarekani 78.91 ukilinganisha na mapato ya dola za Kimarekani milioni 62 kwa mwaka 2015. Aidha, WDL ilipata faida dola za Kimarekani milioni 21.05 ukilinganisha na hasara ya dola za Kimarekani 1.3 ya mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, gharama za uendeshaji zilifikia dola za Marekani milioni 57 ambayo ni sawa na asilimia 73. Mapato yote ya kampuni kwa gharama hizo za uendeshaji inakuwa vigumu kwa WDL kuanza kulipa kodi ya mapato. Mheshimiwa Spika, eneo hili kamati wahoji wajumbe wa bodi kwa muda siku mbili tu. Haihitaji, Mheshimiwa Spika, rocket science kujua gharama kubwa za uendeshaji zinazobambikwa kwenye mgodi huu na wajumbe wa bodi kuto kujali au kuto kuzingatia. Kutofanyika ukaguzi wa kina usimamizi wa matumizi ya vivutio vya kodi ya mgodi wa almasi. Kampuni ya WDL, Mheshimiwa Spika, ilipata msamaha wa kodi inafikia kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 258 435 kwa mwaka wa 2017. Kamati ilibaini kuwepo kwa udanganyifu mkubwa wa taarifa za gharama za uingizaji wa mitambo mbalimbali katika mgodi wa WDL, ambao baadhi ya mitambo iliyotumika yenye gharama kubwa imeingizwa sivyo sahihi. Mgodi unanua mitambo iliyotumika kwa bei ya chini, lakini inawekwa bei mpya ya dukani, na wajumbe wa bodi Wenye taaluma, wenye uwezo, hata kuhoji hawahoji. Kamati yako Mheshimiwa Spika, na udogo wetu na uchache wetu wa akili, tuligundua mapungufu haya kwa muda siku mbili tu. Unajiuliza, wajumbe wa bodi kweli wanawajibika kwenye kazi zao? Mheshimiwa Spika, kamati inaona kuna haja ya serikali kufanya ukaguzi wa kina kwa matumizi ya misamaha ya kodi katika migodi yote almasi hapa nchini ili kujiridhisha na usahihi wa matumizi. Mheshimiwa Spika, oversight uthaminishaji wa madini. Kamati imebaini kitengo cha TANSOT na wathaminishaji wa serikali ndio alfa na omega. Wakisema wao mbili ni mbili, hakuna wa kuwahoji, hakuna wa kuwauliza. Kamati imebaini kuachiwa hali kama hii, nchi itaendelea kupata hasara kubwa sana. Maafisa hawa wa serikali ndio wanahusika katika uthaminishaji wa madini ya almasi ndani na nje ya nchi, na uamuzi wao ndio wa mwisho, alfa na omega. Pamoja na dosari hiyo, serikali haina taarifa ya sera ya utunzaji taarifa mgodi, hivyo kutoa fursa kwa mbia mwenza wa WA kuwa na maamuzi zaidi ya utunzaji wa taarifa. Kwa nyongeza hapa, Mheshimiwa Spika, kuna almasi mbili. Moja ilithaminishwa na veli wa serikali kwa dola milioni 20 ikiwa Tanzania. Almasi moja dola milioni 20. Ilivyopelekwa nje iliuzwa kwa dola milioni 15. Alfa na Omega walivyoulizwa, majibu yao yalikuwa hayakuridhisha kamati. Almasi nyingine, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa rekodi sahihi, yenye thamani ya dola milioni 15 iliyothaminishwa na wataalamu wa serikali ya Tanzania, ilivyopelekwa nje iliuzwa kwa dola milioni 10 tu, na wataalamu wa uthaminishaji wa almasi hawakuwa na majibu sahihi ya kuiridhisha serikali. Mheshimiwa Spika, hii ripoti tutakupa wewe, wewe utajua cha kufanya. Mkataba wa makubaliano wa wanahisa kati ya kampuni ya WL, serikali na Wilcox uliingiwa mwaka 2011 baada ya kutungwa kwa sera na sheria ya madini. Kamati imebaini kuwa makubaliano haya yamekiuka maelekezo ya sera za madini 2009 na sheria ya madini 2010 kuhusu umiliki na utoaji wa leseni kwenye madini ya almasi. Mheshimiwa Spika, mkataba ulioingizwa mwaka 2011 umekwenda kurepeal, kuufuta mkataba ulioingia mwaka 1994. Kamati ilihoji vile vile competent authority wa Tanzania ambao wameweza kurepeal mkataba ambao haukuridhiwa na baraza mawaziri, wameufuta mkataba ulioridhiwa na baraza mawaziri. Je, wanayo mamlaka hayo? Alipokuja Jaji Werema, Attorney General kipindi hicho, kwa mujibu wa chini, kwa maneno yake chini ya kiapo na Hansard zipo, yeye kama Attorney General mkataba huo hakuona, haujui wala haufahamu. Kamati ilihoji, Mheshimiwa Attorney General, wewe ni mjumbe wa baraza mawaziri, iweje uweze usijue? Akasema mimi sijui, na hiyo ndio kauli yangu ya mwisho. Na akasema mkataba huu namna unavyouona umeandaliwa nje ya nchi. Kwa kuandaliwa nje ya nchi, wataalamu wetu wamekubali kuusaini mkataba huu na kuitia nchi kwenye mgogoro mkubwa sana wa kimapato. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri taifa halipati manufaa ya kutosha ukilinganisha thamani ya almasi iliyouzwa nje ya nchi kwa kipindi chote, ukizingatia kwa fedha za mauzo ya almasi hizo zimewekwa nje ya nchi. Hata hivyo, kamati ina mashaka makubwa na usahihi wa taarifa za takwimu za wizara kuhusu kiasi, thamani na malipo ya mrahaba wa madini ya almasi, kwa sababu takwimu hizo zinaonekana kuandaliwa kwa namna ambayo zimelenga kuishawishi kamati kwa mrahaba uliolipwa ni 5% ya thamani ya almasi. Mheshimiwa Spika, hoja ya kujiuliza, sheria ya madini mwaka 1998 mrahaba wa madini ya almasi ulikuwa ni 4%. Kwa sheria ya madini ya almasi ya mwaka 2010 mrahaba ulikuwa 5%.
Inakuwaje takwimu hizo za mwaka 1995 hadi leo wastani mrahaba uwe 5%? Wajumbe, mmeelewa? Kulikuwa hakuna sababu ya 5% kutozwa kwenye mrahaba wa 95 wakati sheria ilikuwa bado. Kwa hiyo tulihisi tulipewa takwimu hizi kuridhisha tu. Dosari zilizobainika katika masharti ya mkataba wa mwaka 94 na utekelezaji wake. Kupungua kwa nguvu ya uamuzi wa serikali katika WA kutokana na mauzo ya hisa. Katika mkataba wa tarehe 19 Oktoba 94 uliruhusu mauzo ya 25% ya hisa ya serikali. Kamati ilibaini kuwepo kitendo cha kuuza hisa 25% za serikali kimepunguza nguvu ya serikali ya kusimamia kikamilifu hisa zilizobaki kutokana na kubadilika kwa mfumo wa usimamizi wa utawala. Kamati bado haikuridhika. Uwepo wajumbe wachache kwenye bodi haimaanishi wajumbe wa bodi wasizingatie mikataba na sheria ya madini iliyowekwa. Hadi kamati inakamilisha kazi yake haikupata uthibitisho toka serikalini iwapo mpango uliowasilishwa na kuidhinishwa na vifaa vilivyoingizwa ndani ya nchi kwa ajili ya ukarabati, kuboresha, kupanua shughuli za uzalishaji na kurejesha uzalishaji katika kiwango cha kutengeneza faida vikaguliwe. Ni kwa msingi huo matumizi ya kiasi cha dola za Marekani milioni 450,000 hayana uthibitisho. Lazima ujijaze kidogo. Kutokuwepo ushahidi wa mikopo ya Williamson kuhakikiwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Katika mkataba wa mwaka 1994 kulikuwa na sharti la mkopo wa Wilcroft kuidhinishiwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kabla ya kukopwa katika kipengele cha 4.4 cha mkataba. Uchunguzi wa kamati haukupata uthibitisho iwapo mikopo hiyo ilihakikiwa na Benki ya Tanzania. Aidha, mkataba haukuweka wazi nafasi ya Tanzania katika kusimamia mikopo iliyokopwa. Hivyo Wilcroft ilipanga na kutumia fedha hizo bila taasisi za serikali kuwajibika kusimamia matumizi ya mikopo hiyo na kupeleka marejesho serikalini kama mbia mwenza katika mgodi. Walipohojiwa wajumbe wa bodi hapa, wao kama ndio wakala wa serikali kuhakikisha mikopo inaingia mgodi ya uendeshaji, walikuwa hawana majibu, hawana cha kusema. Uhakika wa madeni ya nyuma. Wahusika walikubaliana kuwa madeni yote ya WL yaliyofikia dola za Kimarekani milioni 10,436,000 pamoja na madeni yote ya WL hadi kufikia Disemba 31 mwaka 93 yatalipwa kwa ushirikiano wa serikali na Wilcroft kama yalivyohakikiwa na timu ya pamoja ya ukaguzi. Kamati ilipata maelezo ya serikali kupitia barua iliyoandikwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini ndugu Eliakim C. Maswi kwenda kwa mtendaji mkuu wa kampuni ya Wilcroft akifafanua msimamo wa serikali kuhusu madeni ya WL. Katika barua hiyo, waziri wa nishati na madini anawafahamisha kampuni ya Wilcroft kuwa serikali imekubaliana kwamba deni la Wilcroft lipungue toka dola za Marekani 73 kwa kadri ya maoni ya Wilcroft lifikie dola za Marekani 54.8. Kwa maelezo hayo, waziri wa nishati na madini aliwaarifu Wilcroft wafike ili wakamilishe makubaliano ya wanahisa. Uchambuzi wa kamati haujapata maelezo mengine ya ziada iwapo kuliendelea kufanyika uhakiki wa madeni hayo, kwani yanaendelea kuonekana katika vitabu vya hesabu vya WL, na wakati huo huo serikali na bodi kwa upande wa Tanzania ikiwa haina nafasi ya kufuatilia maamuzi ya mikopo hiyo. Kutotimiza kwa masharti ya mkataba kuhusu kuwezesha mgodi kupata faida ndani ya muda wa miaka 10. Uchunguzi wa kamati maalum umebaini kuwa mauzo ya hisa ya mwaka 94 yalilenga kufufua shughuli za mgodi wa WDL ambao ulikuwa na mpango wa kuzalisha kiasi cha karati milioni 1,109,656 kwa kipindi hicho cha kwamba mgodi ungepelekea serikali ya Tanzania kupata mapato kiasi cha shilingi bilioni 6.1 sawa na dola za Kimarekani milioni 12. Kama gawio, dividend, kodi ya zuio, withholding tax, kodi ya almasi, diamond levy, mrahaba royalty, ushuru wa bidhaa, import duty na kodi ya makampuni ya corporate tax kwa miaka 10. Uchunguzi wa kamati umebaini kuwa pamoja na mpango huu wa kufufua mgodi kuondokana na madeni ya uzalishaji wa almasi kufikia karati milioni 3.700,000, ikiwa na kiwango cha juu zaidi ya kulinganisha kiasi kilichokuwa kimekadiriwa hapo awali cha karati milioni 1,109,000, bado hakuna hatua iliyopigwa na ziada, kwani kampuni ilizalisha deni lililopo hadi sasa liliendelea kukua, na ilipofika mwaka 2008 umiliki wa kampuni ya Wyckoff ulihamia kutoka De Beers kwenda Petra. Haya ndio mambo yanafanywa na makampuni ya nje. Akishachuma, akishavuna, ana declare hasara, anafunga mzigo, anamwachia ndugu yake kwa jina tofauti. Wataalamu wetu wapo, tuna wanasheria wazuri, haya yanaonekana, haya yanafanyika. Hivi nchi itakwenda kweli? Kamati inaona hoja hizo za mauzo ya hisa mwaka 94 hayaonekani kuwa na tija yoyote kwa taifa zaidi ya kuwanufaisha wawekezaji wa kigeni, kwani wamevuna almasi na kuondoka wakiacha mgodi deni kubwa. Makubaliano ya hisa mwaka 2011 kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wyckoff Company. Maoni ya kamati ya mauzo kuitonunua Petra. Kwa uamuzi wa serikali kutoinunua Wyckoff kwa dola za Kimarekani milioni 10. Mheshimiwa Spika, hapa narudia tena. Kwa maoni ya kamati, kwa uamuzi wa kutoinunua Petra ni kuwa uamuzi wa serikali kutoinunua Wyckoff kwa dola milioni 10 umesababisha serikali hasara, kwa sababu kampuni ya Petra kwa kipindi cha miaka 2009 hadi 2017 imezalisha kareti milioni 1,245,000 na kupata thamani ya dola milioni 343,076,652. Mgodi huu tuliletea, kwanza tulipata taarifa kwa De Beers waliuza hisa hizi bila kufuata utaratibu, wakaandikiwa barua na wizara, na barua aliandika ni Mheshimiwa Ngeleja kuambia mkataba umekiukwa, hatukubali, lazima mje kurudi mezani. Walivyorudi mezani, serikali ikaweka kamati maalum ya kufanya tathmini mgodi ununuliwe au usinunuliwe kwa milioni 10 tu dola. Kamati maalum hii ikiongozwa na Engineer Edwin Ngonyani, mbunge, waziri, walitoa ushauri mgodi usinunuliwe. Kwa maana hiyo, faida ya milioni 342 sasa iliyopatikana na Petra ingekuwa ni mali yetu sisi. Mheshimiwa Spika, hii ni summary ndogo tu, lakini nimepewa hapa nibakishiwa dakika 5. Nitajaribu tu maeneo muhimu tu. Mheshimiwa Spika, kamati ilipohoji wajumbe wa bodi Profesa Jairo na Profesa Mruma chini ya kiapo, Profesa Mruma aliambia kamati alishindwa kufuatilia madeni na yeye akiwa kama ndio chairman wa audit committee ya mgodi, sababu hakuwa na muda wa kusoma. Narudia, Profesa Mruma aliambia kamati baada ya kamati kuhoji madeni yanayobambikwa kwa serikali ya Tanzania yamekuwa ni mengi mno na yanabambikwa ili mgodi huu usilipe kodi.